Ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na kwa siku ya leo upo nami Godfrey Kazinja. Viashiria vya mvua vikionekana katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na sehemu za kusini mwa nchi yetu, vikiendelea kutawanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache, ili hali katika maeneo mengine ya ukanda wa Ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma, Katavi, mikoa ya katikati, Singida na Dodoma, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache, na maeneo ya ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache, na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, mkoa wa Tabora, katikati mwa nchi yetu, mkoa wa Singida na Dodoma pamoja na pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache, na nyanda za juu kusini magharibi, magharibi mwa nchi yetu ikihusisha mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi, mkoa wa Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa siku ya leo hatuna la ziada. Hebu tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.